Bwana. Nataka uwe tayari na ufungue moyo wako ili usikilize na kupokea. Waimbaji tayari wameshaomba, wameshaimba na tumeshaomba. Sasa huyu ni muda wa kula na kunywa au wa kuelewa zaidi na zaidi yale ambayo tumefuata mahali hapa. Taomba ndugu hapa atusomee katika kitabu cha Luka Mtakatifu na sura yake ya kwanza na mstari wake wa 26, kisha tutaendelea mengine.
Nasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Amina.
Hebu tupige makofi na vigelegele. Wamama mpo? Tuache wababa wapatie makofi wa mama. Hebu tuwape makofi wa mama. Nchi haina wamama haina baraka. Kanisa haina wamama haliendelei. Nyumba haina mama haiendelei. Kijiji hakina wamama hakiendelei. Yaani tukikosa wamama mambo yote yameharibika. Sikiliza sasa. Malaika alitumwa na Mungu kwenda kwa mji na kumuona Mama Maria. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wa baba unaweza kufikiria labda tunasahaulika, lakini hatusahauliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona jinsi vilivyo. Malaika, Mungu akamtuma malaika kwenda kumuona Maria kwa mji fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Maria naye akapewa kazi ya kumzaa mwanaume shoka. Haleluya. Neno likaja kwa Maria kumwambia ya kwamba kuna kitu kitafanyika kwake, na hicho kitu ikaonekana ni neno nzuri kwake. Bwana asifiwe sana. Sasa kabla sijaingia kwenye maandiko, nataka nikwambie hivi. Bethsaida wametuambia provinsi na mji, nafikiri na city, si ndio? Mahali pale yale mambo yameweza kufanyika. Na waimbaji wa hapa wameweza kutuambia story yote ya jinsi ilifuatana kwa yule Maria. Baada ya kukutana na malaika, ile story yote waimbaji tayari walisha kuiongelea. Sasa nilipokuwa nasikiliza waimbaji wanaimba, nikasema sasa nitafanya nini? Nitaambia nini kanisa? Mbona tayari walishamaliza kutuambia habari zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaonekana tu ni kufika kwa nafasi, mimi namalizia na kuambia tunaomba tu, tunamalizia programu kwa sababu tayari injili ilishamalizika. Bwana asifiwe sana. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Nilipokuwa nimeketi hapa niko na tafakari. Unaweza ukajifikiria labda wachungaji ndio tunasoma Biblia tu, kumbe na waimbaji muko makini sana. Bwana asifiwe sana. Hebu tumapigie makofi na vigelegele waimbaji. Neno kwa neno tayari walishamaliza. Kwa hiyo sina mambo mengi ya kuongea hapa. Ila sasa nataka niongelee kile ambacho sikusikia wamekiongelea. Ndio kale kale tu wamenibakizia tu. Haleluya, kanisa la Bwana. Imesikika mwezi wa 6. Hiyo ndio neno sijasikia waimbaji wameimba. Bwana asifiwe. Eti ilikuwa ni mwezi wa 6. Mungu akamwagiza malaika Gabriel aende amupelekee ujumbe Maria. Na malaika Gabriel alipokuja kwenye nyumba ile ya mtumishi wa Mungu Maria, akamwambia, nimeagizwa kwako, ona utakwenda kuchukua mimba ya Roho Mtakatifu. Na Roho wa Mungu atakwenda kuwezesha kuchukua mimba, na mimba hiyo Kwenda kumzaa mtoto wa kiume, naye huyo atakwenda kuitwa jina lake ni nani? Na atakuwa nani? Mfalme wa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Sasa si mnasikia kama mambo yamesha kumalizika? Biblia inasema hivi, Maria alipopokea ujumbe akaanza kujifikiria. Maana Gabriel alipomwambia ujumbe, alimpa salamu, akamwambia yote, akampa salamu. Baada ya kumpa salamu akamwambia usiogope, ona itakwenda kama vile tumesikia waimbaji wameweza kusema. Akamwambia utakwenda kuchukua mimba na utakwenda kumzaa mtoto wa kiume, na huyo atakuwa jina lake atakuwa ni Yesu, na huyo atakwenda kuwa mfalme wa ulimwengu ili aweze kuwakomboa wanadamu. Bwana asifiwe sana. Basi mara moja Maria, Bikira Maria aliposikia maneno hayo akasema, akaanza kusikia ndani ya moyo wake anakuwa na hofu. Biblia inasema akakuwa na hofu. Maana yake anaanza kujishangaa, anaanza kujiogopa, anaanza kuona kwamba haiwezekani. Yeye ni nani wa kuweza kuchukua au wa kuweza kupokea habari kama hiyo? Malaika, Biblia inasema hivi, malaika alipoona Maria ameanza kuogopa na kusikia hofu, akamwambia hapana, usihofu, maana nimeagizwa kwako na itakuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Inawezekana uko mahali hapa umeshapokea maneno mengi kutoka asubuhi na mpaka sasa hivi, labda ndani yako ungaliki na hofu. Usiwe na hofu, maana Mungu yu pamoja nasi. Basi Biblia inaendelea kusema Maria baada ya kupokea hayo mambo yote, hebu tusome tena, msomaji tusomee mstari wake wa 27 hadi 31.
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitaka usikie zile habari waimbaji walishasema na zile niko naenda kujazia. Alipopokea habari hizo akaenda akasikitika sana. Akasema, salamu hii inamaanisha nini kwangu? Mbona hii habari ni nzito kwangu? Mbona ninaogopa? Lakini sasa ngoja nikuulize jambo moja. Wewe unapopokea habari, jambo lolote lile, inakuwaje kwako? Ukiwa mahali popote pale, kanisani, nje, nyumbani kwako, ukipokea habari inakuweje? Unaipokea namna gani? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Maria alipopokea habari, alianza kujitafakari mwenyewe binafsi. Akasema, habari hii inanikujia mtu kama mimi ikoje? Akaanza kujiogopa na kujidharau. Unajua, kwa siku za leo kuna kipindi mtu akipokea habari angaliki bado hajamaliza kupokea habari hiyo, kabla hajamaliza kuipokea utamkuta ni kama vile anawashawasha namna hii, anakuwa kama vile bado hajapokea, hajatafakari, afikirie lile neno ambalo nimeipokea ni la aina gani. Yupo mtu mwingine unakuta moja kwa moja amesha, kabla hajamaliza kupokea. Sikiliza Biblia jinsi imesema. Biblia imesema Gabriel alipomjia akamwambia, akamsalimia, akamwambia salamu, na akamwambia wewe Mungu ametuma kwako kwamba Wa kupokea ujauzito, na Roho wa Mungu atakutia kimvuli na utakwenda kubeba mimba na utamzaa mtoto wa kiume na atakwenda jina lake atakuwa Yesu Kristo. Haleluya! Hayo maneno ni mazito sana. Yupo mtu mwingine akiyapokea, kabla hajamalizia kuyapokea tayari alishakuwa mtu mwingine. Lakini Biblia inasema hivi, Maria akaanza kutafakari, nani mimi nitakwenda kufanyika hivi, nitakwenda kuwa hivi, nitakwenda kupokea hii habari, mbona ni nzito kwangu. Biblia inaendelea kusema kwamba malaika akamwambia, hapana, usiogope, maana imeandikwa, imekuwa hivyo, Mungu ameniagiza nikupe ujumbe huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo, pokea ujumbe huu na iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Yesu azaliwe ndani ya moyo wako kwa siku ya leo. Basi Biblia inaendelea kusema, ikapita kipindi fulani, Maria, Bikira Maria akatoka mahali pale akaenda kwa mji. Watu waimbaji wa hapa wamesema kwa nyumba fulani ya nani? Nyumba ya nani? Nyumba Elizabeti au Zakaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Elizabeti ni mke wa Zakaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ni kwa nini Maria alitoka kwa nyumba baada ya kupokea habari? Akatoka akaenda kwa Zakaria. Hebu sikiza wapendwa. Hapa kanisani unaweza ukapokea neno fulani kuliko kwenda mahali pale ulielekezwa na Mungu ukaenda wrong. Ukaenda mahali penye pasipo. Sikiliza. Alipopokea habari, akazichuja, akazitafakari, akaongozwa na Roho wa Mungu, alichokifanya alisimama kwa muda fulani ambayo unastahili na kwenda moja kwa moja kwa nyumba ya Zakaria. Biblia inasema hivi, alipoenda kwa nyumba ya Zakaria akamkuta Elizabeti mke wa Zakaria, wakawa wamepeana salamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokumbatiana wakapeana salamu, tayari Biblia inasema ya kwamba mke wa Zakaria naye alikuwa mjamzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu siku za leo hivi, kuna mtu tunakuwa tunachati hapa, ha? Bwana Yesu asifiwe sana wewe. Haleluya. Mwingine tunachati naye hapa nani? Hakuna mwingine tunachati naye hapa. Kwa kanisa hakuna mtu mwingine tunachati naye hapa. Wewe, hebu tupige makofi na vigelegele. Elizabeth, Maria alikuwa na mchumba wake. Biblia tayari imeshasema. Na mchumba wake Josefu alikuwa tayari ashatoa mahari. Na baada ya kutoa mahari alikuwa anangojea sasa akatimize, yani wabarikiwe au waoane. Na Biblia inasema, ukifuata historia ya Biblia inasema kipindi hicho mwanamke mwenye ambaye amebeba mimba kwao, mimba ya mume mwingine au ya kijana mwingine, kabla kama sio ya mpenzi wake, ilikuwa ni nini inafanyika kipindi hicho? Ilikuwa ni kumchukua mwanamke yule na kwenda kumpeleka porini na kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo cho kipigo kilikuwepo. Hakuna msamaha, hakuna nini. Maana kipindi hicho walikuwa wanatumia na nafikiri kama sheria, sio siku ya leo, kwa sababu leo ni neema. Bwana asifiwe sana. Huyu huyu Yesu tunamtangazia kuzaliwa kwake, ndiye alikuja kuondoa mambo ya kale au kuyaongezea ili yajengane na sisi tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kipindi hicho kama mtoto mwanamke kwa nyumba amebeba mimba, haina mume au sio ya mchumba wake au sio ya bwana wake, alikuwa anakuja kuchukuliwa nyumbani, Mama, baba na majirani, hakuna kuongea. Ndivyo sheria ilivyokuwa inasema. Na kuchukua na kwenda kupeleka wapi? Huko mbali kwenye pori, na kumuua na mawe na kumalizia kule, wanatupa kule. Kwa sababu alivunja amri, alienda kinyume na wanawake kwa kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina dada mpo? Mnasikia kipigo cha wakina dada kipindi hicho? Sikiliza. Gabriel, Mungu akamwagiza kwenda kwa nani? Kwa Maria. Na Biblia ukifuata Biblia inasema Maria alikuwa angaliki bikira. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa hajaonana na mume yoyote. Lakini leo Mungu atusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mara moja Mungu kuna kipindi kingine hawezi kutumika na maovu au na vichafu. Mungu anaangalia mahali pasafi ndipo anatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwona bikira ndiwe msafi, ndiye anastahili kutumiwa, maana alilinda ubinti wake, akajitunza na akaendelea kumsihi na kumuomba Mungu. Bwana asifiwe. Lakini leo unaweza kujikuta binti wa leo miaka 17 tu hovyo. Na Mungu atuhurumie sana. Sio wa binti tu, na nyinyi vijana. Mbona mnasumbuana? Unafikiri binti ataenda hovyo na wewe kama hujaenda haujamsumbua? Kipindi hicho sheria ilikuwa ni kuwafyeka. Hakuna msamaha. Baba, mama, hakuna kusema mtoto wangu. Chukua mtoto haraka kule. Na mama kilia fimbo ni nyingi sana. Hakuna kulia kipindi hicho. Ndio sheria ilikuwa inasema. Baba hakuna kusema mtoto wangu. Sasa kwa nini hukumuuliza sifanye hivi? Lakini leo Amerika anachunga tu na dizwiti. Nitawaonesha tu. Mnanijua mimi. Na mafyena mwendo ishabadilika. 18 kiingia. Sasa mtasema nini? Mabinti mupo? Niwaulize swali. Bikira ni nani kati yenu hapa? Mungu awabariki sana. Haleluya! Haleluya kanisa la Bwana. Mungu akamwagiza malaika Gabrieli, nenda kwa Maria bikira. Bikira maana yake ni kusema kwamba ni mtu mwenye hajatenda, hajafanya dhambi, ni mtu yuko safi. Unaweza sasa ukawa uko bikira kimwili, lakini kiroho twende sasa. Ha? Basi Biblia inasema sasa Maria alipomaliza kupokea ile ujumbe, akautafakari, akasema mimi nani? Mbona inakuwa hivi? Mbona habari hii ni nzito? Mbona hiki kuna stahili mimi niipokee? Tayari Gabriel akamwambia usihofu, Mungu yu pamoja nawe. Na tena huo ni uwezo wa Mungu. Kwa sababu gani Maria alikuwa na woga? Na kwa sababu gani Maria alipatwa na woga pale? Kwa sababu alikuwa anajua sheria za kipindi kile zilikuwa ngumu sana. Maana yake hiyo neno ikitoka nje, siku hiyo amelauliwa, siku hiyo amekufa. Ndiyo sababu imemsababisha akuwe na woga. Sasa Maria akamwambia usihofu, Mungu yu pamoja nawe. Maana Mungu akiwepo, akiwa hapa, mambo ya sheria na mambo ya shida, matatizo, mambo yote yamefanya nini? Yamekwisha. Usalama, amani inaendelea pale. Yaani liwe jambo ngumu, liwe jambo kubwa, Mungu anakuja, anakuwa na sisi na anatuongoza na mambo yote ananyoosha. Basi Maria alipoendelea kutafakari yale maneno jinsi yamemtokea hapo, Biblia inasema alikuwa katika nyumba yake. Hapo sasa bwana ule mchumba wake alikuwa hajakuwa na taarifa yoyote, hajui kabisa. Yeye Yosefu kule aliko, kazi yake anatulia na kujiandaa. Kama kanyumba kake ameanza katengeneza, angalia anatengeneza, lakini hajui habari yoyote ambayo imefanya nini, imetokea. Leo kesho, kwa sababu Biblia inasema ikakuwa kipindi, sio siku ile, Hizi habari tunazoziongea hazikutokea siku ile ile alipata habari. Maana baada ya kupata habari akaendelea kuzitafakari. Leo, kesho, kesho kutwa, sijui ni kipindi gani kilichukuliwa pale. Lakini Biblia inasema ikawa mwezi wa ngapi? Akaenda kwa nani? Kwa nani? Kwa Elizabeth. Alienda kwa Zakaria, akamkuta mke wa Zakaria ndiye Elizabeth. Kwa nini alienda pale? Hizi habari tunaziongea ziko pale pale. Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana. Nifuate kwa makini. Gabrieli akamwambia, ona tena nikwambie, kuna jambo moja unapaswa kulijua. Kama hili jambo limetokea kwako, nataka nikwambie na habari nyingine. Sikiliza watu pendwa, watumishi wa Mungu, waimbaji, kama Mungu amefunua jambo kwako, ipo ni lazima afunue, kwa sababu hakupendi peke yako, anakupenda wewe na ananipenda na anampenda yule, sisi wote anatupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna habari ya salama ya amani ndani ya kanisa au katika nchi, sio amani kwako tu peke yako, na kwangu na kwa sisi sote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akazaliwa ili watu sisi wote tukombolewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio kwa mtu mmoja tu. Akamwambia, angalia, nikwambie siri. Kwa nyumba ya Zakaria kuna mke, kwa mke Elizabeth, ni mama mzee na hajawahi kuzaa. Na hivi sasa nakwambia hizi habari za kwamba wewe utabeba mimba kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nenda ukaangalie naye tayari kabeba mimba, na hapo hapo mimba yake inamaliza miezi 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ndivyo inaongea. Sasa kipindi Maria ngana anatafakari yale, akasema nimwambie bwana yangu, niende kwa baba, nimwambie baba yangu, hivi mama akisikia hizi habari zimetokea kwangu, sasa jamani sitaku nini? Angana nafikiria vile. Malaika akamwambia, ona wewe nenda ukachati na Elizabeth kwa sababu ndiwe wenye mko sahihi. Bwana asifiwe sana. Elizabeth mko kimo kimoja, mko sawa, mko sawa. Maana ukifuata Biblia tena sema kwamba Roho wa Mungu akaja akamwambia ya kwamba, akamwambia Elizabeth ya kwamba katika uzee wake atakwenda kubeba mimba na atakwenda kumzaa mtoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kanisa tupo? Maria alipopokea hizo habari za kwake kwanza, angaliki na mashaka mashaka. Biblia inasema hivi, malaika akamhakikishia, akamwambia hapana, usihofu, ona kama hili nalipokea wewe ni neema kwako, Mungu yupo pamoja na wewe. Angalia, toka hapa nenda pale uangalie, kuna jambo lingine limetokea sawa sawa ila kwako, nenda kaangalie. Mama mzee wa miaka 100 akabeba mimba namna gani? Haiwezekani. Lakini kwa sasa nakwambia nenda kaangalie, Elizabeth ana mimba sasa ina miezi 6. Ndipo sasa Maria akasikia tunguvu tunaanza kukuya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi unaweza ukawa kwa shida kama umezama au kama umejikwaa namna hii, lakini baadaye Mungu akaja akakunongonezea, akakutumia ujumbe kama kwa siku ya leo, ili uweze kujua nini cha kufanya. Hapa tuko hapa ni kukumbushwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kutiwa nguvu kama vile mtu mwenye ambaye ni mdhaifu au ni mtu mwenye iko na shida au ni mtu amejikwaa. Ndio hapa hapa tunatiliwa nguvu na ndio hapa hapa tunapokea uwezo na mamlaka kutoka kwa Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kipindi Maria ngali anajitatanua tatanua anajisikia, lakini kweli hata kama ni hivyo, mbona nilikuwa sialionaka? Si kuna watu wengine hapa tuko hapa labda tunaweza kusema Roho wa Mungu hakuwaki au Roho wa Mungu asemaki, si tuko? Au tungali tuko na mashaka. Leo nimesikia tumepokea ujumbe wetu hapa baada ya kuanza ibada hapa. Bwana sifiwe sana. Ujumbe umesema, mbona chuki?
Waimbaji mnaimba mnachukiana, na kwa wachungaji mbona chuki? Kwa nini? Mtengeneze. Kwa nini? Kwa nini? Tayari hii ni ujumbe Mungu alituandalia leo. Sisi tuko hapa. Bwana asifiwe sana. Maria naye siku alipopewa ujumbe akamwambia, usiogope. Huu ujumbe ni wa kwako. Nenda tena pale ukaangalie. Akaenda. Maria aliposikia akasema, kumbe haraka. Biblia inasema akatoka akakimbia kaenda. Alipofika pale akamkuta Elizabeth, wakapeana yambi. Walipopeana yambi tayari maneno ilipoanza kutoka ya jinsi salamu ilitolewa mahali pale, akajisikia ndani ya tumbo ya Elizabeth na ndani ya tumbo ya Maria zikatingishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nipe tano mama. Haleluya. Zikapeana five. Baada ya kupeana yambi wakasema wewe ni Yohana na mimi ni Yesu. Haleluya. Na tena pale ilikuwa ni uthibitisho wa Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni uthibitisho wa yale Mungu aliagiza. Na nenda kaangalie mambo Yohana alifanya na mambo Yesu alifanya, ukienda kuyapima kwenye mzani, ukienda kuyapima kwenye balance, unakuta kweli Mungu hapotei wala hadanganyi. Akisema amesema, na akikataa amekataa. Bwana asifiwe sana. Hebu tumpigie makofi na vigelegele Bwana Yesu. Sijafuatilia zaidi sana kwa hii mambo ya niko naongea hapa, lakini haka habari niko nimeweza kufuatilia nilipopewa habari ya kuhubiria leo. Lakini hawa wawili Yohana na Yesu ndio watu wenye walizaliwa kupitia kutangaziwa habari na malaika. Au ndio ninajua wengine wapo, lakini leo ninawaambia hawa wawili tu. Sasa Maria na Elizabeth walipokumbatiana tayari wakaanza kuambia, Biblia inasema Roho wa Mungu akashuka mahali pale, akaanza kuongea, kunena na wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Akawatangazia habari ya amani, habari ya mfalme anaenda kuzaliwa, atakuwa ni mfalme wa ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ataenda kukomboa wale wenye dhambi, na ni mimi na wewe. Bwana asifiwe. Basi wacha nirudi nyuma kidogo. Narudi nyuma ili tumalizie, si ndio? Mimi mlishamaliza waimbaji na mimi namalizia tu hapa. Sasa mnataka kuniambia hivi Yosefu alikuwa wapi kipindi hicho mambo ilikuwa inafanyika hivi? Ha? Yosefu bwanake, mpenzi wake wa Maria alikuwa wapi kipindi hicho? Sikiza nikwambie. Biblia inasema hivi, baada ya Yosefu kujua kwamba Maria ana mimba, akafanya nini? Akaanza kujisikia ndani ya moyo kufanya nini? Kumwacha kwa asili. Maana ilikuwa ni aibu na ilikuwa ni dharau mwanamume kubeba mwanamke ambaye amebeba mimba haina bwana. Sasa Joseph akaanza kusema hii ni aibu kwangu. Haiwezekani nibebe mwanamke tayari ashakuwa mjamzito. Alipoanza kujifikiria hayo, Biblia inasema hivi, roho wa malaika, naye malaika Gabriel akaenda akamwambia, sikiliza, ni mambo gani unayojiwaza na ni mambo gani unayojifikiria? Acha kujifikiria mambo hayo, kwa sababu kile unachojiwaza kiko wrong, kiko tofauti na yale amekwenda kufanyika na yale atakwenda kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi Roho wa Mungu anaweza kaja kukwambia, hii kitu unafikiria kwa mwenzako sicho. Hebu angalia kwanza. Hata mara mbili, mara tatu, mara nne. Haujakubali. Josefu, Biblia inasema hivi, aliposikia akasema okay, kama ni hivyo mimi sina matatizo. Sasa ni nani sasa alikuwa amemwambia Josefu kama ana mimba, mke wake ana mimba? Bwana Yesu asifiwe. Tayari nimemaliza. Lakini Biblia inasema, maandiko inasema Maria alipomwendea Alipomwambia Yosefu, "E Bwana, hapa mimi mwenzako ni mjamzito." Biblia inasema Maria hakuongeza neno kusema ajieleze. E Bwana, ilikuwa hivi ikaenda hivi, unaona nilipata ajali au nilipata na matatizo, mwanaume akanivamia. Hakueleza. Alimwambia hapo unavyoniona mimi mjamzito, akajiondokea zake. Biblia inaongea. Alipoondoka sasa, Yosefu kilichobaki pale moyoni mwake ni kusema hivi, toka leo vile sasa imekuwa basi, mimi namwacha huyo, hafai kwangu kabisa. Wapo wamama au wababa hapo, fika nyumbani ugali bado hujaiva, ukimwambia sorry mume wangu, kaa pale kwanza kidogo nakuja. Hivi chakula haijaiva, ulikuwa wapi na kazini ulitoka saa ngapi? Hivi nini kinatokea? Maswali 2000 juu ya ile swali moja amemwambia. Kaa pale nakuja. Si ndio jamani wamama, si ndio? Ah, wamekataa wamama, wamechunga siri bwana. Haleluya! Hey! Mwenzako mmekosana kidogo, sorry bwana, unisamee. Sasa nikusamee nini? Ulifanya nini kwanza? Si niambie, ni kosa gani? Maswala 10 itakuja juu ya ile ya kumwambia sorry. Biblia inasema Maria alipomwambia vile na hakumwambia jambo la pili, akajiondokea zake. Kwa sababu gani? Maria alikuwa anajua mtu kile kitu kimemtokea, alikuwa na uhakika ya kwamba niko siri 100% atamwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mwanadamu mimi sina uwezo wa kujieleza, Mungu aliye hai ana uwezo wa kumwambia. Vile alinitokea kaniambia, zile habari zote aliniambia, na yeye akamtokea na akamwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo sio kazi yangu ya kumweleza. Yaani leo sinaona tuko hapa kwenye mkutano, tukitoa habari za Yesu kama ujumbe, tunamaliza kuutoa. Baada ya kuutoa, utakuta watu pale wanaanza kuulizana na maswali mengi sana, maelfu na maelfu. Hivi ujumbe ulikuwa kweli? Hivi ule ni mtumishi wa Mungu au sio mtumishi wa Mungu? Maswali yanaanza kutoka. Baada ya kusema kwamba Mungu aliyetuma, aliyesukuma neno hili, acha lifanye kazi. Maswali mengi sana. Mungu atuhurumie sana.